Bado anaendelea kuwa na matumaini makubwa ya kufanya vizuri kwenye mchezo ujao, na kocha wa timu ya Pyramids naye akikiri kwamba licha kwamba na dakika 90 za nyumbani anaendelea kusimama na heshima yake kwa Azam kama moja ya timu kubwa nchini Tanzania licha ya kutokuwa maarufu kama zingine, kwa mujibu wa namna ambavyo amezungumza. Unaiona Azam Farhan ambayo inaweza ikapata alama tatu na kusonga mbele dhidi ya Pyramids kule Misri?
Kwanza lazima tutazame namna ambavyo wamecheza Azam dhidi ya Pyramids. Ni sehemu ambayo unaweza ukajenga hoja ya namna gani ambavyo itaenda kucheza nchini Misri. Kwenye football chochote kinaweza kikatokea, lakini with all due respect, Pyramids wanaonekana wako imara sana kwenye kimchezo ndani na nje ya uwanja. Nimeitazama game yao kwenye dimba la Chamazi Complex. Azam wamekosa baadhi ya wachezaji muhimu kwenye kikosi, Priska. Prince Dube ni majeruhi, wamemkosa Kenneth Muguna ambaye anatumikia adhabu ile ya shirikisho la soka barani Afrika, lakini Mudathir Yahya, Aggrey Ambrose Morris, Salum Abubakar Sure Boy ni wachezaji ambao wanatumikia wamefungiwa na Azam kutokana na makosa ya kinidhamu. Maana yangu ni nini? Maana ni kwamba unavyowakosa wachezaji watano top quality ambao unaamini wanaweza kukupa kitu ndani ya timu, maana yake ni kwamba lazima utazame kwenye bench wa Azam wana wachezaji gani. Ukitazama bench la Azam lina vijana wadogo wakina Lusajo, Wilbur Maseke, Fini ule kutokea Zanzibar, wakina Hamahama, wachezaji ambao wapo kwenye bench la Azam, kwa maana ya kwamba plan A inapofeli, mwalimu Chickenman akitazama bench la Azam anaona wachezaji ambao ni vijana ambao inexperience, wachezaji ambao hawana quality ya kubato kwenye mechi kubwa kama hizi za CAF Champions League, Confederation kwa maana ya shirikisho. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa namna ambavyo wamecheza Azam, kuna kitu ambacho kimekosekana. Nazungumza quality gap kwa maana ya ubora kati ya Azam na Pyramids. Hata ukiwatazama tactically, Pyramids leo hii walikuja na viungo wawili wakabaji wa chini, double pivot. Walikuwa na fullbacks wao wawili wana linki vizuri sana na wings wao. Winga wa Pyramids na ma fullbacks walikuwa ni watu ambao wanacheza kwa kuelewana vizuri. Katika eneo la midfield walikuwa wanacheza katika ubora mkubwa sana. Kuna muda walikuwa wana tight uwanja, wanapokuwa hawana mpira wanaukunja kama ngumi kuhakikisha kwamba hakuna spaces ambazo Azam wanaweza akazipata na kupita. Na walifanya assignment vizuri kutazama ubora wa Azam, hasa kutumia kasi ya Idi Selemani Nado, wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia. Azam wana baadhi ya wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga mipira mirefu na watu ambao ni runners wazuri sana. Kwa hiyo Pyramids walijaribu kuwa compact wanapokuwa hawana mpira, kulifanya eneo la uwanja liwe dogo sana. Bahati mbaya sana Azam, wakati Pyramids wakifanya tight marking, walikuwa wanakosa wachezaji ambao wana uwezo wa kuunlock ile pattern ambayo Pyramids wameweza kuitengeneza. Idi Selemani Nado kimchezo tactically alikuwa amezidiwa kwa namna ambavyo Pyramids walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ni game ambayo, Priska, unaitazama kwenye quality gap, unaona Pyramids wako mbali. Ukitazama Azam, bench lao halina watu ambao wanaweza kaja wakakupa mechi ya scale ile ya Pyramids. Kwa hiyo kujibia swali lako la kwamba kuna uwezekano wa kupindua meza, on paper sioni uwezekano, yani sioni uwezekano wa Azam kupata ushindi mbele ya Pyramids, lakini nje sasa, nje ya karatasi, maana yake ni kwamba sasa kwenye psychological battle ni sehemu ambayo mtu akikuzidi tactically, akikuzidi vitu vingi, Priska, kinachosalia sasa ni wanasema advantage of God's complex, kwa maana Pyramids sasa anapewa nafasi ya kumtoa Azam. Sasa Azam wanabidi waende beyond kwenye issue ya kisaikolojia, kwa sababu odds ziko kwa Pyramids. Kwa hiyo wao wanabidi wajiandae vizuri kisaikolojia. Wametoka sare nyumbani, wanaamini kwamba unaweza ukaenda Cairo ukapata bao, yani sare yoyote ya bao Azam maana yake anapita, ama ushindi wowote Azam anapita. Kwa hiyo ni issue ya kisaikolojia kwamba sasa kuzigawa vizuri dakika 90 za mchezo, Priska, ni namna ambavyo Azam atapita. 15 za mwanzo, 15 za pili ambazo ni 30, namna ya kusoma mchezo. Kuna vitu vinaitwa D, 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 D3, D, DS, determination, spirit, focus, DSF. Ni kitu ambacho Azam wanabidi wawe nacho. Kuna dakika za determination, kuna dakika za kuwa na spirit, lakini kuna focus inakuwa katikati, inakuwa kama Fulcrum ya kutengeneza kile ambacho mnakihitaji. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Chicken Man anaweza kaenda kwa kuzigawa vizuri dakika 90, kujua muda gani wa kushambulia, kujua muda gani wa kujilinda, kujua muda gani wa kuwa press Pyramids kuweza kupata matokeo. Kwangu mimi Pyramids wako kwenye pressure kubwa sana kwenye mchezo wa nyumbani kutokana na kwamba wametoka sare ya bila kufungana, goalless draw. Kwa hiyo wao wanakuwa katika pressure kubwa. Kwa hiyo inawezekana kupindua, lakini inahitaji sasa psychological battle na mgawanyiko mzuri sana wa dakika 90 za mchezo. Chochote kinaweza kikatokea kwenye football.